Leo nilikwambia kwamba tutakuwa na mratibu wa afya mashuleni ambaye tayari tuko naye hapa. Tuko pia na Bwana Oscar kutoka USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini, ambapo hii ni kuelekea siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni kilele cha siku ya hedhi salama ulimwenguni kote. Nini ambacho kitafanyika pia hapa Njombe, basi yote tutayazungumza haya, lakini pia moja kati ya watu ambao wanazungumzwa zaidi kwenye hili la hedhi salama ni mabinti ambao wako shuleni. Mkakati uko vipi? Tutakuja kuyafahamu yote haya pia. Mi nadhani wala hata tusifike mbali sana. Nataka kufahamu kwako mama, mazingira ambayo kwa mara ya kwanza kabisa ukakutana na au ukapata hedhi, mazingira ya kwanza kabisa yalikuwa ni yapi? Na je, yalikuwa rahisi kwako au yalikuwa magumu kwako ukilinganisha na hali ambayo iko hivi sasa?
Asante. Kwanza nianze kujitambulisha.
Huko ningesema tutakuja baadaye, sawa, lakini yote sawa tu, watu wakufahamu, kwa sababu mratibu wa afya mashuleni cha tumfahamu pia.
Kwa jina naitwa Kanisia Samson Mwagama. Mimi kwa cheo ni afisa elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Pia ni mratibu wa afya shuleni.
Ambapo hiyo ni kwa mkoa wa Njombe.
Ndio.
Aha. Mara ya kwanza wakati unahisi tofauti hii ilikuwaje wakati huo? Kwa sababu hii tunafahamu inatokea wakati wa balehe. Ilikukuta kwenye mazingira gani? Lakini mazingira hayo yalikuwa mazuri, mabaya ukilinganisha na hivi sasa? Unaona bado tuko kule kule ama tumesogea zaidi?
Kwa kweli sasa hivi tumesogea. Kwangu mimi ilinikuta katika hali ya mshituko sana. Kwanza sikujua ni jinsi gani nijihifadhi. Na hizi tamaduni ambazo tunazo sasa kwamba mtoto wa kike anasaidiwa. Nilikuwa sekondari form 3. Kwa hiyo hapo ilibidi nianze, nilitoka darasani nikawafesi wale wakubwa zangu wale. Basi mmoja akajitokeza akanisaidia kwa kuchana kanga yake kwamba jihifadhi kwa mtindo huu. Kwa hiyo hali kwangu ilikuwa ngumu sana
Kwa wakati huo.
kwa wakati huo.
Lakini kwa hivi sasa hali unaionaje? Uelewa wa watu ama elimu ya watu kuhusiana na hili la hedhi salama?
Kwa sasa hivi kutokana na kukua kwa teknolojia naona watoto wetu wako salama zaidi. Kwa sababu kwanza usalama kuanzia vile vifaa wanavyovitumia kujihifadhi. Tofauti na sisi kwamba huwezi ukajua ile kanga ilikuwa ni chafu au ilikuwaje, kwamba umepewa tu, unaweza ukajisababishia hata magonjwa. Lakini sasa hivi mabinti zetu wanatumia pedi ambazo ziko vizuri kabisa, imetoka kiwandani, anaichana mwenyewe ikiwa sealed, anaitumia. Kwa hiyo mazingira sasa ni salama zaidi ukilinganisha na yale mazingira ambayo sisi tulikulia.
Kabla hatujaifahamu pia hedhi salama pamoja na mazingira yake na namna gani pia tunaweza tukahakikisha kwamba kuna kuwepo na hiyo hedhi salama, nataka tuklie kwanza baadhi ya vitu. Kuna tamaduni zingine ama kuna mila zingine ukiangalia ni kama imelenga kumbagua mtoto wa kike ambaye yuko katika hedhi, na hiyo ndio sababu pengine wakati fulani kuzungumza inaonekana ni kama mwiko hivi. Kuna hii dhana ambayo imekuwapo kwa miaka mingi ambapo bibi zetu na babu zetu walikuwa wakiamini kwamba mwanamke aliye katika siku zake hatakiwi kushika mmea ama kuchuma mboga za majani kwa sababu zitanyauka. Ushawahi kuisikia hii pia?
Nishawahi kuisikia sana.
Ina ukweli kiasi gani pengine na ina madhara kiasi gani kwenye hili la hedhi salama au kuhakikisha huyu binti anapata hedhi iliyokuwa salama?
Ili swala halina ukweli wowote, ila sasa hii imani hii inamfanya mtoto wa kike ajinyanyapae, na vile vile tunaona kama ananyanyapaliwa. Unapomwambia mtu kwamba akiwa katika hali ile anaonekana kama ni mchafu, hastahili kushika chochote, kule ni mojawapo ya kumnyanyapaa.
Inakuwa kama ananyanyapaliwa.
Na ziko na hii inaweza isiwe Tanzania tu, kuna ukienda Zambia, kuna ile moja nchini Uganda kwamba mwanamke akiwa katika siku zake kama ataunga mboga basi hatakiwi kuweka chumvi.
Kwa hiyo
Ushawahi kuisikia pia hii
Hiyo nimeisikia hata kwetu, yani mazingira yetu ipo, ipo sana.
Tanzania hii kwamba
Hutakiwi kuweka chumvi.
kinachoaminika ni nini? Yani tunafahamu kwamba ni mila potofu, ambacho kinaaminika ni nini?
Wanaimani kwamba ukiweka chumvi, kama kuna babako, kuna kakako, basi atapata shida, yani kwenye mfumo wake wa uzazi atapata shida.
Maana yake anaweza tumbo
Anaweza akaumwa tumbo ngili, sijui ile wanaita vitu kama hivyo.
au hii ushawahi kusikia huu utaalamu wa kuto kuunga chumvi huu?
Hii nimeisikia sana, na kuna mithi nyingi, kuna maneno mengi yanasemwa juu ya binti au mama anapokuwa kwenye hedhi. Kuna nyingine tena, kama mama yuko kwenye hedhi anaenda kumsalimia mwenzake aliyejifungua, haruhusiwi kushika mtoto.
Akiwa kwenye siku zake.
Yuko kwenye hedhi, kwenye siku zake, hatakiwi kushika mtoto. Na kama akimshika, kuna wengine nafikiri kuna kitu anafanya, kuna rituals wanazifanya, kuna kaibada fulani wanafanya kabla hajamshika, kama ni mtu muhimu. Kuna wengine labda anaweza akampaka ni mkaa au akamtemea mate, hivyo yani. Kuna mambo mengi.
Tutakuja kuivunja hiyo miko leo, tutayazungumza yote kuhusiana na hedhi. Oscar yuko hapa kutoka USAID Afya Yangu. Ulikuwa unataka kuongeza jambo pia hapa.
Ya, nimempenda sana ndugu msikilizaji kwa huo ujumbe wake. Anaitwa Mama Hansi, kwamba ilikuwa mtoto wa kike kama yuko hedhi, yuko kwenye siku zake, hata kama akimwambia mtu kwamba bwana niko period au nina, wanatumiaga neno na bleed, ilikuwa ni kama tusi.
Anaitwa Mama Hansi.
Ilikuwa ni tusi. Kwa mfano, huwa kuna mwalimu wa kiume amemsimamisha msichana, wewe kwa nini umekaa hapo? Kwa nini umekaa? Msichana alimjibu, mwalimu, niko period.
Kwa hiyo naogopa kusimama pia nisije nikaharibu.
Yes, sasa kwa kitendo cha kumwambia mwalimu wake niko period mbele za watu, mwalimu akaona kama ametukanwa. Wewe kuniambia mimi hivyo? Akaanza kumwangushia kipigo, adhabu. Sasa hii inamfanya mtoto wa kike kwenye mazingira ya shule wakati wa period anakuwa yani hayuko, anajiona hayuko salama na anakuwa na wasiwasi, hata uhakika wa vitu anavyovifanya kwa zile siku 5 mpaka 7 hadi 3 kwa kipindi hicho, kweli mtoto wa kike anapata shida sana kulingana na hizo, kwamba ukizungumza swala la hedhi ni mwiko. Na ndio maana kauli mbiu sasa tutakao kuja nayo kufikia hicho kilele inasema mpaka tufike 2030 swala la kuongelea hedhi salama liwe kitu cha kawaida. Kwa mfano, umeuliza swali zuri, wewe kaka, mimi kaka, tunamuuliza mama maswali ambayo ingekuwa zamani angekwambia wewe una adabu
Yaani kwanza nimekuzidi umri. Hilo ni jambo la kwanza, nimekuzidi umri.
kabisa.
Alafu unaniuliza mambo. Unajua pia tulipata tabu sana wakati huo, kuna vingi vilikuwa vinaharibika kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tunamuona mzazi vile alivyo ama mtu mzima alivyo. Nadhani ilikuwa ni nidhamu ya uoga kuliko ile nidhamu ya kuelewa.
Sahihi.
Yaani nidhamu inatakiwa iambatane na uelewa.
Yes.
Wakati fulani ulikuwa unakubali tu mzee kazungumza jambo unakubali hata kama hujaelewa, bora ukaharibu urudi ugombezo ukarekebishe kuliko uulize hapo hapo.
Mkubwa akosei.
Takuja kuyazungumza mengi. Ni Oscar huyu
Kizwa kwa namna nyingine.
kufanya
Tulipandikizwa ile nidhamu ya woga.
na ndo ambayo pengine ikaja kumaliza sana.
Vitisho vitisho vile vya wazee.
Takuja kuyazungumza mengi sana. Nimeona wadau hapa wanazidi kushusha message. Naona hili pia tumegusa panapohusika. Tutakuja kuendelea kuyazungumza mengi sana. Mimi naitwa Piana Suleiman na hii ni Kingdom. Augustine Richard pamoja na Jackson wako hapa pia, na tutaendelea kuhakikisha kwamba ujumbe wako tunausoma hapa.